Yesu
Nikichukua kitanishinda.
Peleka mbele kidogo. Acha nikuje
Hapo iko chonjo.
Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tusimame tuanze ibada kwa pamoja.
Seti. Seti hapo. Kama hapo.
Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na kukuabudu asubuhi ya leo Mfalme. Tunalisifu na kuliabudu jina lako tukisema unastahili, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Umekuwa mwamba kwetu, umetusaidia Mfalme, umetuokoa Bwana na kutufikisha asubuhi ya leo katika nyumba yako. Hatuichukulii kawaida Mfalme, ni kwa neema yako Bwana, ni vita mingi ambayo umetupigania o Bwana, ndio maana tuko hapa Bwana kulisifu na kuliabudu jina lako siku ya leo Bwana. Tunaomba ukaachilie neema Mfalme kwa kila mmoja Jehova, tukaweze kukuabudu na kukutukuza katika hali ambayo Bwana unataka Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo sadaka yetu ikakubalike, sifa zetu zikakubalike Bwana, ibada yetu ikakubalike mbele zako Mfalme. Wacha ikawe kama manukato mbele zako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba Bwana ukatakase kila mmoja na kumsamehe kila mmoja Mfalme, yale Bwana tumetenda mbele zako, ukaweze tu kututakasa na kutusamehe, tukakukubalike mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Kubali neema yako ikashuke, nguvu zako zikashuke siku ya leo. Huyu Roho Mtakatifu akatawale Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Kila mawazo Bwana ikatawaliwe na Roho wako, kila nia Bwana ikatawaliwe na Roho wako Mtakatifu. Bwana, tukatuunganishe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kuna wale mfalme wanajiandaa kuja asubuhi ya leo, tunaomba ukawaharakishe Mfalme, ili tukawe pamoja na kukusifu pamoja. Kuna wale Bwana wamefungwa asubuhi ya leo, tunatangaza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamefungwa na kazi zao, wengine wamefungwa na shughuli za familia, asubuhi ya leo wakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo Bwana, tunataka kukuabudu katika Bwana kiwango kingine. Tunakataa ukawaida Mfalme, roho za mazoea Mfalme, Bwana ukaziondoe katika jina la Yesu Kristo, tukakuabudu kwa hali nyingine, kwa neema nyingine katika jina la Yesu Kristo. Yeyote atakayehusika katika ibada ya siku ya leo, tunaomba Bwana uongozo wa Roho wako Mtakatifu, hata kwa waimbaji Mfalme, ukaachilie neema mpya, ukaachilie ufunuo mpya katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako zikashuke siku ya leo, zikakuokoe Bwana na kuponya walio wagonjwa wakapone, walio chini Bwana ukawape nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo, ukatende maajabu. O Bwana, tunaomba siku ya leo kusiwe hata mmoja atakayeingia na arudi vile katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pokea sifa, uheshimiwe na uabudiwe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Tumsifu. Neno la Bwana linasema ya kwamba tuingie kwa malango yake kwa sifa na shukurani. Ningeomba tumshukuru Bwana, tumwabudu Bwana, tumsifu Bwana kwa yale ametenda tunapoingia malango yake asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tumpe sifa, kuna yale amekutendea. Msifu Bwana, umwambie Bwana, ni wewe hakika umetenda. Ulinzi huu Bwana umenipa ni wewe, hakuna mwingine angefanya. Wokovu ambao Bwana ametupa Ukamsifu, ukalisifu jina lake, na kutangaza wema wake katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakuabudu, tunakushukuru siku ya leo Bwana, kuna mengi ambayo Bwana umetenda katika maisha yetu. Tunakuabudu Mfalme, tunakupa sifa na kutangaza wema wako, kutangaza sifa zako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Umetupigania vita, umetuokoa Bwana, umetukomboa Mfalme, kwa damu yako takatifu umetukomboa Mfalme. Tumeona kazi zako Mfalme, katika kanisa hili, katika maisha yetu Bwana, tumeziona kazi zako, ukiwavuta wengi wakakujue Bwana, ukiwavuta wengi waliofungwa na shughuli, waliofungwa na kazi, waliofungwa Bwana, tumekuona ukiwafungua mahali hapa. Sifa zote Bwana ni zako, sifa zote Bwana ni zako, utukufu Bwana ni wako katika jina la Yesu Kristo. Shukrani Bwana tunakupa siku ya leo. Hakika ni wewe umetenda katika maisha yetu Bwana, hakika ni wewe Bwana umetenda, sio mkono wa mwanadamu, ni mkono wako Bwana, sio nguvu za wanadamu, ni nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mfalme, hakuna mwingine kama wewe. Oh, moyo wangu Bwana, unakutukuza wewe, moyo wangu unakuabudu wewe, moyo wangu unakuheshimu wewe, katika jina la Yesu Kristo. Moyo wangu unakuheshimu. Hakuna mwingine angeweza kutenda haya, hakuna mwingine angeweza kutenda yale Bwana umetenda, ila ni wewe Bwana, ila ni mkono wako Mfalme, ni mkono wako Bwana, mahali Bwana tumefika, ni mkono wako Bwana, mahali nyayo za misaidi zimefika, ni mkono wako Bwana. Bwana, tumekuona. Pokea sifa Bwana, pokea heshima Mfalme. Wewe hakika ni mwema, katika jina la Yesu Kristo. Umetuponya Bwana, umetuepushana na magonjwa. Tunakuabudu na kukusifu katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana umetenda, pokea sifa Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunasema kama Daudi alivyosema ya kwamba moyo wangu umtukuze Bwana, moyo wangu umtukuze Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Tunasema kama Daudi alivyosema, ya kwamba Bwana umshukuru Bwana, bless the Lord, oh my soul, and don't forget all of his benefits. Tunasema kama Daudi katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo, moyo wa mioyo yetu imtukuze Bwana, tusije ikasahau mema aliyotutendea katika jina la Yesu Kristo. Tusije tukasahau mema aliyotutendea. Usiku wa na moyo wetu, tuambie mioyo yetu ikamsifu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ametusamehe dhambi zetu. Moyo wetu mtukuze Bwana, ametusamehe dhambi zetu. Ametusamehe Bwana dhambi zetu na kutuponya magonjwa yetu. Yeye ni Mungu, hakuna mwingine kama yeye. Moyo wangu mtukuze Bwana, moyo wangu muheshimu Bwana, moyo wangu muinue Bwana katika jina la Yesu Kristo. Moyo wangu muheshimu Bwana, na usije ukasahau mema aliyokutendea katika jina la Yesu Kristo. Tumekuja kukusifu Bwana, tumekuja kukuabudu siku ya leo. Pokea sadaka hii Mfalme, siku ya leo Bwana, pokea sadaka yetu katika jina la Yesu Kristo. Pokea sadaka yetu Mfalme.
Ametenda, ametenda, tena ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, amefanya, amefanya, tena amefanya. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu, moyo hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're God. Altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful. Oh, here I am, Lord. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to stand up your
Hiyo ndiyo intention yako, hiyo ndio makusudi yako siku ya leo kuwa hapa kukuabudu Bwana, kumpa sifa Bwana. Here we are, O God, to worship your name, to only worship your name katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tuko hapa kukuabudu wewe peke yako, kukuheshimu wewe peke yako. We are here to bow down. We are here to worship you, O God. Hatujaabudu miungu, ni wewe tumekuja kuabudu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hatujaabudu biashara zetu, tuko hapa kukuabudu Bwana, tuko hapa kukuabudu Mfalme. Ee Bwana, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Lord, we worship you, O God. Lord, we bow your name in our midst, O God, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Bwana, pokea heshima Mfalme. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo, tuko hapa Bwana kukuabudu. Hiyo ndiyo malengo yetu kuja hapa siku ya leo. Hatukuja kwa biashara nyingine ila kukuabudu wewe peke yako, mfalme wa falme. Siku ya leo ukatawale Bwana, siku ya leo ukaonekane Mfalme, tunapokuabudu kwa mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo, tunapokuabudu kwa sadaka zetu, Bwana ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. O Bwana, kila nia zingine zote, o Bwana ukaziondoe. O nia yetu ni moja, kukuabudu siku ya leo, kukupa sifa na ibada katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana, uheshimiwe. Tunapoenda kukusifu Bwana, pokea sifa hizi ni zako katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na hata kuamini. Amen. Tupigie Bwana makofi na shangwe.
Pigia Yesu makofi ya sifa. Tumsifu kwa furaha asubuhi ya leo kwa shukurani. Asante Bwana. Pigia Yesu makofi ya uzito ya sifa zake. Yeye huwashiriki utukufu wake na waye yote. Asante Bwana. Sifu Bwana nami, sifu Bwana nami, sifu Bwana,
Sifu Bwana nami,
sifu Bwana,
sifu Bwana nami,
oh, sifu Bwana,
sifu Bwana nami,
sifu Bwana,
sifu Bwana nami,
oh, sifu Bwana,
sifu
Kwa ajili ya neno tunakwenda kusikia sauti yake Bwana, tunakutukuza. Ni asante kwa uwepo wako mahali hapa Mfalme. Pokea sifa, uhimidiwe, tabaraki, zidi kutabaraki Bwana na kutawala Mfalme, na uonekane mahali hapa kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Wale walio chini ukawainue Mfalme, walioko barabarani wakija Bwana ukawaharakishe katika jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kusikia sauti yako Mfalme, tunatamani Bwana tusikie Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Kila sauti zote za dau ambazo zinanena tunazinyamazisha siku ya leo, na tunatamani kusikia kwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na heshima, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tunaweza kupokea viti vyetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Acha niseme nimeokoka, niko na furaha ya kuitwa mwana katika ufalme, na nashukuru kukuona wewe ambaye umelindwa na Mungu. Haleluya. Najua kila mara tuko vitani, adui anatutafuta usiku na mchana atuangamize. Kwa hivyo unapoona mwenzako, ona kazi njema ambayo Bwana anaendelea kuifanya. Haleluya. Kwa hivyo nikikuona, naona kazi ya Mungu. Nikijiona, naona matendo ya Mungu anayoendelea kufanya maishani mwetu. Kwa hivyo shukuriwe Mungu asiyelala wala kusinzia kwa ajili ya maisha yetu. Fungua nami katika kitabu cha Ezra chapter 4 verse 1 to 5. Naamini ya kwamba tutabarikiwa. Ezra chapter 4. Adui wa kazi ya Mungu kila wakati anasumbuka sumbuka akisumbuana na maisha yetu ili tuzimie, lakini hatutazimia, bali tutaendelea kufanya kazi. Haleluya! Tumeitwa tufanye kazi, tufanye kazi. Wapinzani ni wengi katika maisha haya. Usikate tamaa, endelea kukaza mwendo. Haleluya! Lazima tuifanye kazi ya Bwana kungali mchana. Basi adui ya Yuda na Benjamini waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu, wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbari za mababa, wakawaambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esarhadoni mfalme wa Ashuru aliyetupandisha mpaka hapa. Verse 3, lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa habari za mababa katika Israeli wakamwambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba kama mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Ndipo watu wa nchi wakaihofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga, wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao, siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Bwana alibariki neno lake. Maadui, haleluya. Asubuhi ya leo nataka tunene Kuhusu ama tusemezane kuhusu adui wa watu wa Mungu ambaye hawatakii mema, adui ambaye hatakii kazi ya Mungu kuendelea. Bwana asifiwe. Unajua kila mara adui ako kazini, akupinge, anipinge, atudhoofishe, tushindwe kumfanyia Mungu kazi ama kuendelea kujengea Mungu wetu nyumba ya kumwabudu. Na hapa mahali tumesoma, tumeona ya kwamba hawa maadui walienda pamoja kushiriki kufanya kazi ya kumjengea Mungu nyumba, lakini tunaona wamekataliwa kwa maana wanajulikana tayari ni maadui. Ni vyema kumjua adui wako. Haleluya! Wakati anafanya kazi, wakati anakupinga, kwa maana kazi ya adui ni kukupinga wewe usiendelee kuifanya kazi unayofanya kwa Mungu ama katika maisha yako. Na tunaona ya kwamba hapa kulikuwa na ujenzi wa hekalu ya Mungu baada ya uhamisho, waliokuwa wamehamishwa wamerudishwa katika Yerusalemu sasa kumjengea Mungu nyumba. Lakini haikuwa rahisi tu, kwa maana katika hii hali tunaona kumetokezea maadui wa kuwapinga wasiendelee. Lakini ashukuriwe Mungu, unapoingia chapter 5 utaona ya kwamba nyumba ya Mungu ilijengwa, ijapokuwa maadui waliinuka, ijapokuwa walipigwa, hawa hawakuacha kuifanya kazi ya Bwana, waliendelea kuijenga hekalu mpaka hekalu ikasimama. Utapata mahali adui waliandika barua wakapelekea mfalme ili ujenzi usimame, na kuna wakati ujenzi ulisimama kwa muda, lakini baadaye, kwa maana waliokuwa wanamjengea Mungu nyumba hawakukata tamaa, waliweza tena kusimamishwa na manabii. Manabii wa Mungu wakasimama mbele zao na wakaweza kuendelea kuwaonyesha njia vile watakavyofanya kazi na hekalu la Bwana likasimama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nilikuwa na jambo la kututia moyo, ijapokuwa tunaifanya hii kazi, wapinzani ni wengi, maadui ni wengi wa kutuzuilia tusiendelee, lakini nataka, nimekuja na neno la Bwana ya kwamba kukwambia usikate tamaa. Haleluya! Hata maisha unayoishi, kazi unayofanya, wapinzani ni wengi, maadui wanaokupinga usiendelee ni wengi. Usikunje mikono, usikate tamaa. Wakati mwingine inaonekanaga ni kama umeshindwa, ni kama Usiendelee kuijenga hekalu, usiendelee kujenga maisha yako. Anakuwa wakati ako kwenye kazi ya kukupiga, lakini ni wewe ujijue. Haleluya! Unajua tunafaa macho ya rohoni iwe imefunguka, imefunguliwa. Unajua wakati adui anafanya kazi, usimpatie nafasi ya kuweza kutawala maisha yako, usimpatie nafasi ya kutawala ndoa yako, usimpatie nafasi ya kutawala biashara yako ama mahali umeajiriwa. Unafaa kusimama, unafaa kujua ya kwamba niko katika vita, kupigana. Mkono mmoja unapigana, mwingine umeshika silaha, mwingine unajenga. Unajua ni wakati wa kufanya kazi, na ujue ya kwamba si utafanya kazi starehe. Hapana, hatujaokoka tustareheke, tumeokoka tufanye kazi, na hii kazi inafanywa tukipigana vita. Bwana asifiwe. Hatutakuwa na wakati wa kusema tumechoka, au tumechoka, adui ametufinyilia, sasa sina la kufanya. Hapana, tujikaze, tuendelee kupigana vita, kwa maana tumeitiwa ushindi. Sisi sio baadhi ya kushinda. Walijenga hekalu, hata kama walipigwa, hata kama barua ziliandikwa za kuwapiga, za kusimamisha wasijengee Mungu hekalu, bado waliendelea, ijapokuwa walikwamishwa kwa muda. Ndio kuna delayment. Haleluya! Na hapo katika delayment ndio unapataka watu wengi wamezimia njiani, anaona ni kana kwamba Mungu amemwacha, Mungu amemsahau. Wakati delayment imeletwa na adui, unajua kazi yake ni kudileisha baraka zetu, ni kudileisha maendeleo yetu, ni kudileisha kazi ya Mungu kusimama. Wakati huyo kuna delayment, kuna kukawia, hapo ndio watu wengi wanazimia. Lakini neno la Bwana, hata kama kulikuwa na delayment, hata kama kulikuwa na kuzuiliwa, bado walisimama na wakaendelea, na hekalu la Bwana likajengwa. Bwana asifiwe. Sijui kama tuko na mtu asubuhi ya leo ambaye ako katika hiyo hali ya kuzuiliwa kufanya kazi, hali ya kuzuiliwa, baraka anaona zimekawia, anaona maisha yake haiko sawa, anaona kile chochote anajaribu, ni kung'ang'ana tu. Simama, jikaze. Haleluya! Liitie jina la Bwana na utafikia utimilifu wako. Usiposimia njiani, usipokata tamaa, utapokea ushindi wako. Bwana asifiwe. Hakuna yule atashinda kama ako kwa blanketi. Mshindi apokeangi taji kama amejifunika blanketi. Mshindi anapokea taji wakati ako mbioni, anapiga mbio ya imani, anafanya kazi katika shamba la Bwana akijua ya kwamba hii kazi sio mteremko. Adui anapigana na mimi, ananidhoofisha kila wakati, lakini kwa sababu najua yupo, sitamwangalia, nitaendelea kumtazama Yesu. Haleluya! Wacha tuendelee kumtazama Yesu, tukijua tutashinda yote, tukijua kazi tuliyoanzisha, aliyeanzisha ndani yetu ni mwaminifu, na yeye ndiye atakayeikamilisha tusipozimia njiani. Nimekuja na neno la Bwana kukwambia ya kwamba usizimie njiani. Bwana asifiwe. Mambo ni mengi inatokezea katika boma, maishani mwetu, kule tunafanya kazi, katika nyumba ya Bwana. Huko ndipo hata adui anataka kukalia kiti, lakini hatutamruhusu. Walikataa kufanya kazi na maadui. Haleluya! Kataa kufanya kazi na adui yako, mpinge, mkemee. Hiyo ndiyo kazi yetu, kwa maana neno linatuambia ya kwamba tumpinge shetani naye atatoweka. Kwa hivyo walikataa hawa maadui kuendelea kufanya kazi na wao, kwa maana wanajua haja yao ni nini mahali pale. Hawakuwa na mpango mzuri. Hakuna wakati adui anakuwa na mpango mzuri na sisi, wakati wote anatupangia mabaya. Kwa hivyo usimfanye rafiki yako, mkemee na yeye atatoweka. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kuendelea kufanya kazi, sio wakati wa kusema tumechoka. Hatutachoka, hakuna nafasi ya kuchoka. Tutaendelea kumjengea Mungu nyumba yake mpaka isimame. Tutaendelea kuhubiri watu waokolewe, ijapokuwa wanakaa wamefungwa, wanakaa hawasikii Injili, ijapokuwa unaenda kuhubiria mtu anakupinga, anakukemea, usikate tamaa. Haleluya! Usijidharau. Wewe unafanya kazi inayofaa na
Yetu. Tunapoangalia nyuma tuone ile kazi tumefanya kwa kung'ang'ana, kwa kupigana vita, kwa kujinyima. Wakati mwingine unaomba unashindwa, kwani ukuta huu hausongi? Lakini nataka nikwambie ni element ya adui, lakini Bwana anakuja na ujira wake mkononi. Bwana anakuja kututetea, anakuja kutuonyesha njia wakati hatutazimia njiani. Tuendelee kujengea Mungu hekalu, tuendelee kuyajenga maisha yetu, tuendelee kujenga taifa letu, familia zetu zisimame, tusizimie njiani, kwa kuwa upinzani ni mkali. Adui tunajua ako kazini, nasi hatutampatia nafasi. Tutaendelea kupigana vita mpaka tukamilishe ile kazi ambayo Bwana alituitia. Na naamini tukifanya hivyo, Bwana atapokea utukufu. Bwana asifiwe. Sijui kama kuna mtu ameguswa na neno asubuhi ya leo ya kwamba usisimie. Wewe unalegea, wewe unaona unapigwa, chochote unafanya kinapigwa, usikate tamaa. Bwana asifiwe. Endelea kuifanya kazi, kwa maana aliye upande wetu ni mkuu na alishinda kifo na mauti, nasi tutashinda katika jina la Yesu. Karibu mchungaji.
Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni wakati hekalu la Mungu lilikuwa linajengwa mara ya pili, baada ya wakati ambao Suleimani alikuwa amelijenga na ikawa limeangushwa na mfalme wa alikuwa nani? Babeli. Na alipoangusha hekalu, sasa linakuja kujengwa mara ya pili, kwa sababu aliteka Yuda na akawapeleka uhamisho. Linajengwa mara ya pili, na Mungu amesema hekalu lijengwe. Na waliposhika, na Biblia inasema kwamba akatumia mtumishi wake mfalme wa Persia alikuwa Cyrus, akasema wacha watu waachiliwe waende wakajenge hekalu la Mungu kama vile ilivyokuwa siku za kale. Na maandiko yanasema ya kwamba wakati ambao walianza kujenga, maadui wale walikuwa wanakaa na wao, watu hawamjui Mungu, watu hawampendi Mungu, wakaja kuwaomba nafasi, ati tukubalieni tulijenge pamoja nanyi. Bwana tusaidie sana. Yawezekana kuna mambo walikuwa wanataka waingie ndani yao ili wafrustrate, waharibu ile kazi ambayo wanaifanya wakiwa miongoni mwao. Lakini tunaona Zerubabel na Yeshua wakasimama pamoja na viongozi wengine, wakawaambia, nyinyi hamna nafasi ya kujengea Mungu wetu hekalu. Hii ni kazi yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata kanisa inafaa tujue ya kwamba ni kazi yetu kumjengea Mungu hekalu, ni kazi yetu kumtumikia Mungu. Hatutangoja watu wa mataifa, watu wa huko ulimwenguni waje watusaidie kujenga hekalu na kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Walisema hii ni kazi yetu. Waliposema namna hiyo, inasema kwamba they hired counselors, wakakodisha washauri wale ambao wataingia miongoni mwa wale ndio walikuwa wanafanya kazi kujenga nyumba ya Mungu, waanze kuwavunja moyo, waanze kuwaweka frustration, yaani kuwavuruga kazi isiendelee. Haleluya! Siku za leo kuna hao watu na wamejaa kwa mitandao, kwa social media, wanakriticize kanisa, wanakriticize vile mambo inafanyika, na wamekuwa tangu zamani. Ukiweka mkono na unaosema kwamba vile wahubiri wanavyookota sadaka, vile ambavyo wamejengea, wamenunua magari makubwa, vile ambavyo wamefanya mambo, wanafanya mambo ya kuvunja watu moyo ili wasimtolee Mungu, ili kazi ya Mungu isambaratike, lakini wanasahau hii ni kazi ya Mungu. Itaendelea, waongee wasiongee, wapende wasipende. Hata siku za Eliya Mungu alitumia kunguru.
Mungu alitumia kunguru kumlisha mtumishi wake. So hawa counselors wako mpaka siku ya leo tumewaona wanatukana, wanaongea mabaya na wanachangiwa sana. Unapata kwamba wako na followers, wako na wafuasi wengi, watu maelfu na maelfu wanawafuatilia na wana comment na wanasema vile ambavyo vitu vinafanyika, yaani wanaharibu mambo. Ni juu yetu wapendwa kusimama kama hawa watu siku za Zerubabeli. Ni juu yetu kuinuka na kusema ni wakati wetu kumtumikia Mungu, kuifanya kazi ya Mungu. Ni wakati hatutaangalia wengine, hatutaangalia majirani, hatutangojea watu wa dunia wakuja watusaidie. Ni wakati wetu kusimama na kuifanya kazi ambayo Mungu anataka tuifanye na amekusudia tuifanye katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio mwimbaji akaimba akasema, simama msifu Bwana. Kama unataka fadhili za Mungu zikuwa juu yako, ni juu yako kusimama. Usingoje ushurutishwe, usingoje ubembelezwe, usingoje vitisho vije. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Imekuwa siku za leo hata kuabudu watu wanataka masaa iangaliwe sana. Haleluya. Hata nilikuwa nafikiria hii ibada ya asubuhi tuifanyange ibada ya worship service. Tunaabudu kama 2 hours. Worship service. Wewe ukitaka kuabudu uabudu, ukitaka kuomba uombe, yaani inafanywa inakuwa ni ibada ya worship. Tuna worship Mungu. Watu wanataka ipunguzwe ikuwe na kama dakika 5 ama dakika 3, kwa sababu wamechoka na kutumikia Mungu, wamechoka kumfuata Mungu, wamechoka kumwabudu Mungu. Yaani kizazi ambacho kinaenda kikiondokea Mungu polepole. Haleluya! Lakini wakati shida inafika, anataka kae karibu na Mungu wakati kuna shida, lakini wakati ako sawa, amebarikiwa na kuwa na shughuli mingi. Bwana atusaidie sana. Wakati amebarikiwa, unapata kama mambo yamekuwa mengi, ameongezea shughuli, hana nafasi na wakati na Mungu. Nasikia Europa unapata ya kama mtu anafanya ama na Marekani unapata mtu anafanya kazi kama kampuni mbili ama tatu. Kwa hiyo akifanya hii 4 hours anatoka hapa anafanya hii 4 hours, akitoka hapa anafanya hii 4 hours. So hana time ya kupumzika, hana time ya kumtumikia Mungu, hana time ya kufuata Mungu, hana time ya maombi, hana time ya fellowship. Fellowship unapata kwamba imepangiwa 40 minutes, yote ifanyika na ikwishe. Unashindwa, anajimimina, anamsikiliza Mungu wakati gani? Anajimwaga kwa Mungu wakati gani? Bwana wetu asifiwe. Haleluya. Ni juu yako kujiangalia. Je, wewe uko tayari kumtumikia Mungu na kujengea Mungu hekalu? Uko tayari kusimama na usimpatie ibilisi na hao maadui wa imani yetu nafasi? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, uko tayari kujitoa ama utangoja tu hata bila kujali nani anafanya ama nani hatafanya na nini itafanyika ama nini itafanyika, uko less concerned? Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu kanisani hata akiona mtoto akivunja kiti hashughuliki, yaani hasikii na haoni kabisa, ako less concerned. Tulikuwa na kipindi ambacho mic zilikuwa zinaharibika kila wiki, kwa sababu tukiachia praise and worship nafasi wafanye mazoezi, wanapatia mic mtoto kumnyamazisha naye, mtoto naye anaongeza chini na iko on, anaongeza chini. So tukija saa nyingine mic haziongei, na nikiuliza wananyamaza. Mpaka ndugu mmoja akaniambia, sasa unajua fulani ndiye kiongozi wetu na hatuwezi kumwambia, yeye ndiye anapatiana mtoto mic, anaongesha, na mimi nawaambia anaongesha, lakini kwa wale wote sasa unapata kama hana Ya Mungu. Yaani yako careless. Lakini hawa walikuwa wamesema kwamba wameiona, wamesema ni jukumu letu kujenga nyumba ya Mungu, ni jukumu letu. Hatuhitaji msaada kwa watu ambao hawamtii Mungu, hatuhitaji msaada kwa watu wa mataifa. Hata inafaa kabisa ikifika siku ya leo, hatutaita watu wa mataifa watuchangishie tukinunua viwanja ama tukijenga hekalu. Haleluya! Hatutaita wanasiasa wakuje watuchangishie, watusaidie kujenga hekalu. Tutasema hii kazi ni yetu, tutaiona. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Ni wajibu wetu kila mmoja wetu kusimama. Niliona president ameamua kujengea wale watu wanakaa State House, na hata hapo milele akaamua kuona kanisa, lakini mabati limechakaa na ni State House. Mimi natoa sadaka ya 1,200,200,000 tujenge hekalu nzuri. Mpaka Christians hata pastors wanaita press conference kusema isijenge. Unashindwa hawa wanaamini Mungu gani? Na hiyo wanafaa wasabu sana, kwa sababu wanajua ni madhabahu inainuliwa State House na madhabahu ya Mungu. Wanakosa ufunuo. Na hiyo ndio kuown the nation. In fact, mimi kama ningeulizwa ningemwambia hivyo, umefanya State House, umefanya Nairobi County, fanya hivyo kaunti zote za Kenya, kuwe na madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Fanya hivyo kwa kila ikulu ile, hizo ikulu ndogo zote, enda ukijenga, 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 na tufanye ibada moja kubwa, tutoe sadaka moja kubwa ya kitaifa, mpaka kuingiwe kwa treasury, kutolewe kwa kiti ya treasury, kutolewe sadaka iwekelewe, tutolee Mungu sadaka mbele zake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua shida ya we Christians, tunatoka tukisikiliza watu wanasema namna gani. Haleluya. Tukiogopa watu watasema namna, wataniona aje. Wewe fanya bila kujali adui wa injili na imani yetu atasema namna gani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni juu yetu kujua kwamba ni wajibu wetu kumfanyia Mungu kazi, kumjengea Mungu nyumba, kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu bila kuangaliana. Bwana tukuze sana. Je, unaangalia wakati ambao unamtumikia Mungu, unaangalia watu wengine? Hii nimeosha sana, unahitaji watu wakuja kukusaidia. Hawa hawakuhitaji msaada, walikuwa wamejitoa. Kile ilikuwa wanafanya ni kutiana ambao wanaambia ndugu zao, jikazeni, shikeni silaha na mkono mmoja na mkono mwingine ufanye kazi. Tutiane moyo, hatuhitaji msaada watu wa mataifa, maana wakija kuleta msaada wao wataleta unajisi katika kazi ambayo tunaifanya. Kwa hivyo hatuhitaji na hatutaki wahusike in any way. Bwana asifiwe sana. So ni wajibu wetu kusimama mahali ambako uko na kuuliza nitahusika namna gani. Haiangalii kwamba kuna mgeni, unauliza nitahusika kiaje? Ni wapi nitajitolea kazi iendelee vizuri? Ni wapi mmekwama naweza ingilia kati mpaka kazi isimame? Ni wapi hapo naendelea kuingilia? Niliwaambia siku nyingine, tulikuwa tunajenga kanisa mahali na ikawa tunajenga pole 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 pole, tumeweka roof pole moja. So nikihubiri kukinyesha, nilikuwa naacha kuhubiri kwanza, watu wahame wakuje upande huu, tena nigeuke nianze kuhubiri kuangalia upande huu. Kukijua ikiwaka sana na nasimama kwanza, watu wahame na viti, ingawaje kanisa lilikuwa nafaa kwa hivi, watu wanahama. Kukaja dada mmoja alikuwa mama, na siku yake ya kwanza akaja, hata hakusalimiana. Na baada ya ibada akasema nataka kuona pastor. Nikosa nani? Ni mama. Si fulani amuone. Hapana, amesema ni wewe nataka kuona. Pale akuja haraka haraka. Sasa sema. So tukiongea akaniambia, nimesikia unaenda safari na sikuwa na maneno mengi.
Naitwa fulani, nimetoka mahali fulani na nimekuja hivi sasa. Nimeona hapo watu wanasumbuka sana jua ikiwaka. Hapo hiyo mabati hiyo ni pesa ngapi? Na mimi nilikuwa na hesabu kwa fika, nikamwambia 30,000 na hizi na fundi pesa hizi. Akaniuliza naweza kuwekea kwa simu eh? Naweza, kwa sababu tulikuwa tumechangisha, nimechangisha, nikamwambia, alipouliza mara mbili, nikamwambia tayari ameenda kwa M-Pesa. Akaniambia nipatie namba ya simu, nikaweka, nikampatia, pesa ikaingia zote. Yaani watu wanaona kazi ya Mungu, wanaona kazi yao. Akaweka 35,000 hapo na ni mgeni na anajulikana, na akaniambia usitangaze kwa sababu utakuja sana, usitangaze. Bwana sifiwe sana. Baadaye nikaambia viongozi tumepata hizi pesa na kazi ikaanza Wednesday na Sunday hatukuhama tena kwa sababu ya mvua ama kwa sababu ya jua. Nasema watu wa Mungu huoni kazi, wasianze kuuliza nani atatoka njia, nani atatoka kule ama kulia ama kushoto. Ni kazi yetu sisi kuifanya kwa sababu ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So ambia Mungu nisaidie kuona kazi yangu na kuifanya vile ambavyo umenishauri ama umeniagiza nifanye. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana nisaidie, nipatie neema na ufunuo huu. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie, mwambie nakuhitaji sana, uniwezeshe, nakuhitaji sana, uniinue, nakuhitaji sana, unipe huu ufunuo wa kukutumikia na kuifanya kazi yako sawasawa na vile ambavyo Mungu unapenda. Mwambie Bwana nisaidie, nipatie neema, nipatie ufahamu. Mwambie Bwana nipe ufunuo. Oh yes, in the name of Jesus. Fungua moyo wako Bwana. Oh, hatutaacha adui wa imani yetu kuja kuleta unajisi kwa kazi ambayo Mungu ametuaminia. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie nipe uwezo, nipe uwezo, mwambie Bwana nipe uwezo. Alabasheteli baba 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 yakatarababosaya rikayamayantoribaboria yatorobobobobo shetelibaboriaka risalabazeketelibabosa. Mwambie Bwana, zungumza na Mungu, fungua moyo wako kwa Bwana Yesu, achilia moyo wako kwa Bwana, wacha Bwana atende maisha yako, wacha Bwana azungumze na nafsi yako. In the name of Jesus, in the name of Jesus, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Mwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana nakuhitaji, nakuhitaji ndani ya moyo na ndani ya maisha yangu. Mwambie Bwana nakuhitaji kwa jamii yangu, in my finances, in the name of Jesus. Mwambie Bwana nakuhitaji kazini mwangu, nakuhitaji, nakuhitaji Masia. Yalabaseketelibabosa. Mwambie Bwana nipe ufunuo wa kuifanya kazi yako, nipatie neema ya kukutumikia. Mwambie Bwana nipatie kibali, nipatie hekima in the name of Jesus. Mwambie Bwana, mwambie Bwana siku ya leo, Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa. Niwasikia Bwana, tawala, nena mioyo, nena maisha yetu. Tunakuhitaji Mungu wetu, tunakuhitaji wewe uliye kimbilio, uliye jemedari, wewe uliye mwamba, uliye furaha, wewe uliye ngao yetu, oh, wewe uliye uzima na mlinzi wetu. We praise you, Jesus, we praise you, Jesus. Yalabababa sheteri baboria, rikaya mama mazakatala babosaya, yeteri baboria ntiri ya mama sai. Bwana tawala, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala asubuhi ya leo, tawala ibada ya leo, tawala mioyo yetu, tawala kanisa lako e Mungu, tawala vijana hapa, tawala wazee, tawala kina mama, Neema, nataka kupatia neema. Mwambie ninakuhitaji. Shalaba ya tarabababa. Yeketelibabosaya. Yatorobobobobosekete. Yesu tawala, Yesu tawala. Onekana mwana wa Mungu, onekana mfalme, onekana wewe usiyeshindwa, wewe uliye shujaa. Oh, naomba uonekane hata kwa watoto, achilia ufunuo wa kipekee wa kukutumikia katika jina la Yesu. Navunja roho zote za ulegevu, navunja mipango yote, any power of discouragement. Oh, naivunja kwa jina la Yesu. Power of frustration, naivunja katika jina la Yesu. Kila imani potofu, kila njama za shetani nazivunja asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Yalabasheteli baba baba sekete. Yatara baba sekete. Achana hiyo. Bwana, tunakupenda, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuinua mfalme mkuu, tunakuinua Bwana, tunakuinua mfalme mkuu. Oh, tunakuinua Bwana, tunakupatia sifa, tunakupatia utukufu. Wewe ni jemedari. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We worship you. We glorify you, Lord. You are our Savior, our King. You are our Maker. Bwana tawala, Bwana tawala. Onekana, onekana. Ripayakasheteliba. Yalabazakatarababosaya. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, tunakupenda Yesu. Oh, wacha neema, wacha ufunuo, wacha kibali cha Mungu kikaachiliwe kwetu. Oh, tukutumikie, tukutegemee, tukufuate. Oh, sawasawa na vile Mungu unavyopenda. In the name of Jesus. Asante Bwana. Haleluya. Tunakutukuza Mungu wetu. Nasema ndiyo, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, nasema ndiyo, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, Tuseme ndio. Nasema ndio. Maishani mwako. Nasema ndio. Bwana tutegemeze nguvu na ujazo wa Roho wako. Achilia, achilia Bwana, achilia kila hali.
Worship you, we worship you, Jesus. We praise the Lord, we glorify you, Jesus. You are so wonderful, you are so gracious, you are so loving and kind, you are so gracious to us. Oh, Yantori Baba Baba Zaya, Ito Bobo Shenteri Baboria. Yes, Jesus. Nainuka kinyume cha kila aina ya mashambulizi, any kind of attack. Naikemea katika jina la Yesu. Navunja kila vifungo, laana nazikemea katika jina la Yesu. The devil, you are powerless. Yalabashete magonjwa ikatoweke. Nimekwisha kuhama kwenye miili ya watu wa Mungu in the name of Jesus. Devil, you are liar. Hallelujah. Ribako santa rababo. Yeteri baba baba shekete baboria. Yantoro bobo shanta rababoria. Robo shanta rababa zaya. Yalaba zekete baboria. Yes, Lord. Hallelujah. Zungumza na Mungu. Mwambie Bwana akuhudumie mchana wa leo. Mwambie nena maisha yako, mwambie akuhudumie, mwambie akujaze, mwambie akuvivie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja laana, navunja laana, laana zikavunjike, magonjwa yakatoweke. Oh yes, in the name of Jesus. Oh yes, Lord, yes, Lord. We worship you, Jesus. We praise you, Lord. We praise you. We glorify you, King of Kings. Yantara baba baba shangara baboria. Rikaya mayandoro bobo sekete. Yalaba shete baboria.
Maisha yetu kwa zetu Bwana, tunalisifu kwa jina la Yesu. Tunasema Bwana ukatusikie tena. Bwana, tunasema ndio Bwana, tunasema ndio kwa sauti yako Yesu. Wewe Bwana ukaseme ndio kwa ajili ya maisha yetu Bwana, ndio yako Bwana ikatusimamishe, ndio yako Bwana ikatuimarishe Bwana, ndio yako Bwana ikatutetee kwa vita vyote katika jina la Yesu.
Moyo wangu uwazi,
Tunasema ndio Bwana, tazama Mfalme.
moyo wangu uwazi, niko hapa niguse Bwana, moyo wangu uwazi, moyo wangu uwazi, moyo wangu uwazi, niko hapa niguse Bwana, moyo wangu uwazi, moyo wangu, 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 niko hapa, niko hapa. Hebu nisikilize. Siku moja mfalme wa Yuda, maandiko inasema kwamba aliandikiwa barua na akaambiwa kwamba kuna mfalme fulani atakuja, vitu vyote ulivyo navyo, mali yote ulio nayo ni yangu, na msimtegemee huyo Mungu ambaye mnamtegemeaga, msifikirie ataokoa. Akawapatia comparison na mataifa ambayo alikuwa ameangusha na amepiga yamesambaratika. Amesema kwamba yule mfalme alichukua ile barua akaenda mbele za Mungu na akaisoma mbele za Mungu, akamwambia hivyo ndivyo amesema mfalme wa Syria. Bwana asifiwe sana. Sijui ni barua gani umeipata wiki hii, sijui barua gani umeipata wakati huu ambayo inakuvunja moyo, sijui ni ripoti gani. Nataka tuisome asubuhi ya leo mbele za Mungu. Wewe mwenyewe isome na mwambie, hivi ndivyo adui yangu amesema, hivi ndivyo adui yangu amesema, na mimi sina la kufanya isipokuwa wewe unisaidie. Huyu mfalme alisema, wewe msaada wangu unatoka kwako. Nataka usome hiyo barua, nataka usome hiyo ripoti mbele za Mungu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ishtaki mbele za Mungu, mwambie Bwana, oh Bwana, tazama hivi na hivi, vile na vile ndivyo adui yangu amesema, naomba unitetee, naomba utupiganie, naomba utetee familia yangu, tetea biashara yangu, tetea kazi yangu, tetea maisha yangu niweze kusimama, tetea taifa langu. Bwana, tazama vile maadui ambavyo yanasema, tetesi ambazo tumezisikia, habari ambazo tumezipokea za intimidation, za frustration na vitisho kutoka maadui. Oh Bwana, wewe ndiye unayeleta msaada wetu. Njoo Bwana, usikawie, njoo kwa familia hii, njoo kwa biashara hii, njoo kwa hii kazi, njoo kwa watoto wako. Wengine wamevamiwa na magonjwa, wengine ripoti za madaktari. Njoo Bwana, wapiganie, wapiganie, wapiganie. In the name of Jesus Christ. Oh, wengine kwa sababu ya ndoto zao, Baba, watoto wao, we call them Lord to you. Hear us, O God. Tusikie Mungu wetu. Hear our cry this morning. Hear our voices, O God. Hear our voices, my God. And answer us, O God. Na utujibu Mungu wetu. Twakuita Bwana wa Bwana, twakuita Mungu wetu. Hizi ripoti za kushangilia, hizi ripoti za kukandamizaji, ripoti za vitisho, oh Bwana, tumezipokea, twazileta mbele zako. Bwana ututetee, Bwana utupiganie, Bwana utushikilie, tushikilie Bwana wa Mungu, tushikilie Mfalme wa wafalme, tushikilie Baba wa uzima. Wewe uliye nguzo yetu, wewe uliye mwamba wetu, wewe uliye mfalme wetu. Oh, twakuita Mungu mkuu, twakuita Bwana wa mabwana, twakuita Mfalme wa wafalme. Yesu, onekana, onekana, onekana.
Huyu mtoto ambaye hana ufahamu wa kuripoti adui zake kwako, Bwana, watetee watoto hawa, wapiganie shuleni, wapiganie wanaoonea, watetee Mungu wa uzima, watetee viongozi wetu, hawana hekima, hawana ufahamu wa kujitetea. Bwana watetee, Bwana wapiganie, Bwana wasimamishe, wainue, inua huyo mama, inua huyo mzee, inua huyo kijana. Bwana, inua watu wako, inua watakatifu, inua kanisa lako juu ya milima na milima, inua kanisa lako juu ya miinuko yote, inua kanisa lako juu ya changamoto zote, inua kanisa lako Bwana, inua kanisa lako Bwana, inua huyu baba, inua huyu dada, inua huyu ndugu, mama mkoo, wainue, wainue Bwana, wainue, wainue kazini, wainue katika biashara, wainue, wainue Bwana, watetee, wape kibali. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, let your confirmation that unites our watu, that unites our asubuhi ya leo, imekondoo la Yesu nakemea kila aina ya hindrance. In the name of the Lord Jesus, hizo vita kuzuia usipokee, naviondoa katika jina la Yesu. Go to the blood, go to the blood of the Bwana. In the name of the Lord Jesus, wale wanafanya biashara, natangaza kunawiri, natangaza kuinuliwa, natangaza kuinuliwa, natangaza kuinuliwa. Wale ambao wanafanya biashara wainuliwe katika ulimwengu huu wa biashara, wa ideas za kupanuka na kupanuka, wa activated the claim, tuexpand their businesses, kupanua biashara hizi katika jina la Yesu. Ya la ba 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 shanta la ba boria. Kaya ba ya toro bo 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 sokoto. Ya tori ba boria kiria ba masa. Ya la ba shanta la ba boria. Oh yes, in the name of Jesus, devil you are liar. Devil you are liar. Devil you are liar. Oh, you are liar, you are liar. Oh, we rebuke, we bind the works, we destroy. Oh, we destroy all the works and the power against our lives. In the name of Jesus. Tukataa na vitisho vyako, tukataa na kila aina ya intimidation. In the name of Jesus, devil, you are defeated. Yes, Lord. Yes, Lord. We love you, Jesus. Ah, wewe ni Mungu hubadiliki. Wewe ni Mungu hubadiliki. Tangu zamani wewe hubadiliki, wewe ni milele yote. Wewe hubadiliki. Oh, wewe ni Mungu wetu hubadiliki. Oh, wewe ni Mungu wetu hubadiliki. Tangu zamani wewe hubadiliki milele yote. Hubadiliki. Wewe ni Mungu. Mwambie, mwambie, tangaza asubuhi ya leo. Wewe ni Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu. Yesu milele yote, kweli wewe ni Mungu. Inua mikono yako, shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu. Furahia Bwana Yesu, furahia Bwana Yesu. Yeye habadiliki. Yeye habadiliki. Haleluya. Kama tunasoma kwa Biblia alitenda miujiza, hata leo anatenda. Kama tunasoma matendo yake makuu aliyoyatenda, hata leo anatenda. Haleluya, hata leo anatenda. Bwana asifiwe sana.
Oh yes.
Maandiko yanasema he changes not. Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele, na habadiliki. Kama aliponya ataponya, kama aliokoa ataokoa na anaokoa, kama aliinua anainua na atainua, kama alibariki atabariki na anabariki.
Yes. Yes. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Kama alitembelea watu wake, atatutembelea na anatembelea maisha yetu katika jina la Yesu.
Yes.
Haleluya!
Oh yes.
Yeye hana upungufu. Anamuuliza Isaya, nitafanya kazi nani atazuia? Na hakujapatikana jawabu la hilo swali, mtu wa kuzuia Mungu akifanya kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunamhitaji sana in each and every area of our life. Tunamhitaji katika kila sehemu ya maisha yetu, kwa familia zetu, kwa ndoa zetu, kwa biashara zetu, kwa nafasi zetu za kazi. Roho ya delayment, roho ya kuchelewesha kuinua ikashindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua kuna pepo inajuaga hakuna kitu cha kuzuia, lakini inachelewesha. Haina uwezo wa kuzuia wewe ubarikiwe, wewe uinuliwe, lakini inachelewesha. Ishindwe sana katika jina la Yesu. Ishindwe sana katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ishindwe kwa biashara zetu, ishindwe kwa nafasi zetu kazi, ishindwe katika maisha yetu katika jina la Yesu.
Oh yes. Jina la Yesu. Ndio.
Haleluya! Uponyaji usichelewe tena, ukombozi usichelewe tena.
Amen. Amen.
Oh yes, in the name of Jesus. Haleluya. Tunaenda kumsifu Mungu kama Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na uangalie jirani yako, umwambie kila chenye pumzi msifu Bwana. Haleluya.
Msifu Bwana, haleluya.
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya.
Kila mwenye pumzi Bwana, haleluya.
Mwangalie ukimwambia, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya.
Kila mwenye pumzi msifu Bwana, haleluya.
Simwambie vizuri. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya.
Kila mwenye pumzi msifu